Mikakati ya kukabiliana na matatizo ya macho haitafanikiwa ikiwa wananchi wenyewe hawatawahi kupata matibabu mapema ili kuzuia upofu tangu utotoni hadi uzeeni. Taarifa ya Dorcas Raimos inasomwa studio.
Kufuatia hali hiyo, wananchi wametakiwa kujenga utamaduni wa kufanya vipimo vya macho hususan wanapoona dalili zisizo za kawaida na pia kujenga utaratibu huo, kwani matatizo mengine ya macho hayana dalili, ambapo dalili zikijitokeza yanakuwa tayari yapo katika hatua mbaya. Wakizungumza na waandishi wa habari wakati wa huduma ya macho bure kwa wananchi, madaktari bingwa wa hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam, ikiwa ni maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 17 tangu kifo cha muasisi wa hospitali hiyo, wamesema wakati wa zoezi hilo kwa imebainika kwa watu wengi wana matatizo ya macho, lakini wengi wao bila kujua, kwani kunakuwa hakuna dalili yoyote.
Wagonjwa wako wengi sana kupita kiasi, hadi ikabidi tustopishe, maana wagonjwa wako wengi sana. Wengi wao wanahitaji miwani.
Mtu anavyoona kwamba haoni vizuri, anavyoona kwamba kuna vitu vinamtoka kwenye macho havielewi, kama tongotongo au damu au vitu ambavyo yeye havielewi, au macho yanakuwa mekundu sana. Ukiona tu kwamba macho yako hayako kawaida, ni vizuri ukaenda sehemu ambayo unaweza kupata huduma ya macho.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Kairuki Dr. Aseri Mchomvu amesema kumekuwa na mwitikio mkubwa wa wananchi ambapo imewazidi uwezo, ambapo kwa siku wanahudumia takribani wananchi 150.
Mwaka jana tulitoa huduma katika kumbukizi kama hizi, tulitoa huduma kwa saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya tezi dume. Sasa tukaona mwaka huu tuingie kwenye upande wa upimaji wa macho bure. Na kama unavyoona inaonekana mahitaji ni makubwa, kwa sababu sikutegemea kwamba watu wangekuja wengi.
Pokeaje? Mimi binafsi nimeipokea vizuri sana, kwa sababu watu tuna shida ya macho, wakati mwingine tukipima tunashindwa kununua miwani. Kwa hivyo tulivyosikia hizi taarifa, mimi naishi Buza, nimejaribu kuhamasisha hata majirani zangu, tumekuja wengi sana, wameitikia wito na wengi wamerudi, namba zimeisha. Wametuambia kwamba leo watapokea watu 100 tu. Kwa hivyo wengi majirani.
Kilele cha maadhimisho ya kumbukumbu hiyo kitaambatana na uzinduzi wa mradi wa uyoga eneo la Chuo Kikuu cha Albert Kairuki Boko, utakaotanguliwa na mhadhara maalum kwa kisayansi wa uyoga na afya ya binadamu. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.